Mtazamaji wa PDK Generation, na hasa wewe ambaye ni mtumishi au mtaalamu wa afya, unafahamu ya kwamba vituo vya afya, zahanati ama hospitali vina jukumu la kuifahamisha ile kamati ya tiba na dawa ya kitaifa kuhusu dawa ambazo wao wanaona zinafanya kazi, lakini labda kwa level yao hazipo kwenye standard treatment guideline, jambo ambalo linaweza likapelekea wanapozitumia kushindwa kulipwa na taasisi nyingine kama NHIF, kama wametibu wagonjwa ambao ni wa NHIF au wanatumia ile bima ya NHIF, lakini dawa hiyo haipo kwa level yao, wanaweza wasilipwe. Sasa moja ya kazi ambazo hivi vituo vya afya ama hospitali vinatakiwa kufanya ni kufahamisha ile kamati ya kitaifa ya tiba pamoja na dawa kuhusu dawa hiyo au uhitaji wa dawa hiyo kwa ngazi yao, na waweze kutengeneza ushahidi ili kamati ile ya kitaifa itakavyokwenda kureview mwongozo ule wa STG, kwa sababu ni miongoni mwa kazi zake, waweze kuingiza dawa hiyo kwenye level ambayo kituo hicho au hospitali hiyo ipo, kama wataona inafaa baada ya kukusanya na ushahidi mwingine. Sasa hayo yote yamezungumzwa kwenye ule mwongozo ambao tunauzungumza kwa makala hizi ambao ni mwongozo wa tiba pamoja na dawa. Sasa fuata nami kwenye makala hii ya leo ambapo nitakwenda kuzungumza kuhusu level ya pili. Tushazungumza kuhusu level ya kwanza ambayo ilikuwa ni National Medicines and Therapeutics Committee. Level ya pili ni Hospital Medicines and Therapeutics Committee, kwamba kamati ya dawa pamoja na tiba ambayo iko kwenye ngazi ya hospitali. Kulingana na mwongozo huu, tunavyosema ngazi ya hospitali tunamaanisha hospitali kuanzia hospitali ya wilaya, hospitali ya rufaa ya mkoa, hospitali ya rufaa ya kanda pamoja na hospitali maalum na hospitali za taifa. Kwa hiyo zote hizo structure pamoja na function ya zile kamati za dawa na tiba zinafanana fanana, lakini zitatofautiana kidogo ukubwa kulingana na ukubwa wa taasisi ama hospitali husika. Kuhusu members ama wajumbe wanaopaswa kuwa kwenye kamati hii, cha kwanza ni kwamba anakuwepo, anaweza kawa director wa curative services ama director wa medical services ama supportive services kama mwenyekiti wa hiyo kamati, ambaye huyu atachaguliwa na kiongozi wa hiyo hospitali husika, kwa sababu baadhi ya hospitali zinaongozwa na wakurugenzi, wengine medical officer in charge. Kwa yule ndo anateua mwenyekiti ambaye anaweza akawa ni kutoka kwenye supportive services ama coordinator wa clinical services. Hao wote mmoja wao anaweza kateuliwa akawa mwenyekiti wa hiyo kamati. Au kama ni hospitali let's say ya wilaya, pia kunakuwa na madaktari pale. Kwa hiyo MOI kama yuko mwenyewe anaweza kawa yeye ndo mwenyekiti, au akateua daktari ambaye let's say ni clinical coordinator akawa ndio mwenyekiti. Halafu katibu wa hiyo kamati anakuwa ni mfamasia wa hiyo hospitali husika, ndio anakuwa katibu ambaye ndio mtendaji mkuu wa hiyo kamati. Halafu kutokea hapo sasa, memba wengine au wajumbe wengine wa hii kamati ya tiba na dawa kwa ngazi ya hospitali watachaguliwa kulingana sasa na vitengo ambavyo viko pale. Kitengo kwa mfano cha nurses lazima kuna kiongozi wao pale, na mara nyingi anakuwa ni matron, kwa hiyo atakuwepo kwenye hiyo kamati. Kunakuwa na issue za laboratory, wataalamu wa maabara hawa lazima kutakuwa na mwakilishi wa upande huo. Kuna issue za dental, madaktari wa meno, lazima kutakuwa na mwakilishi kutoka upande huo. Na hospitali nyingine nyingi tu kwa sasa hivi zina wataalamu wa lishe kwa maana ya nutrition, na mwenyewe anapaswa kuwa pale. Lakini tuna mtu muhimu sana kwenye hizi hospitali ambaye ni katibu wa afya kwenye hizi hospitali, ambaye naye ni mjumbe kwenye hii kamati. Na licha ya huyo, kuna mtu kama yule keshia ama accountant wa hospitali husika, naye ni mjumbe katika kamati ile. Kwa hiyo hao ni baadhi tu nimekutajia ya ujumbe wa hizo kamati kwa ngazi ya hospitali, lakini sasa watakuwa wengi au kiasi fulani kulingana na ukubwa wa hospitali husika, kwa sababu inabidi kila eneo liwe na mwakilishi, na hii ni kwa sababu kamati hii inahusika na matibabu pamoja na dawa.
So ni muhimu sana kuwa na watu kutoka sehemu mbalimbali zinazohusika kwenye masuala hayo ya dawa na matibabu kwenye hospitali hiyo. Cha muhimu kuzingatia ni nini? Muhimu kuzingatia ni kwamba kuna maximum. Mwongozo huu wa Medicine and Therapeutics Committee Guideline umeweka maximum number, umeweka namba ya juu zaidi ambayo kamati hizi zinaweza kuwa na wajumbe hao. Kwa ngazi ya hospitali ya wilaya pamoja na hospitali ya mkoa, wajumbe maximum kwamba wanatakiwa wasizidi 15 kwa hospitali ya wilaya pamoja na hospitali ya mkoa. Inabidi wale wajumbe wasizidi 15. Na kwa ngazi ya hospitali hizi za rufaa za kanda sasa pamoja na hizi hospitali maalum, wajumbe wanafaa wasizidi 21. Kwa mujibu wa mwongozo, wajumbe wanatakiwa wasizidi 21. Jambo lingine la kuzingatia ni kwamba kwenye mwongozo huu wameelekeza kwamba kamati hizi zinaweza zikawa co-opt, zinaweza zikaweka wajumbe wengine mbalimbali kulingana na issue ambayo inakwenda kuwa discussed, kwamba wanakwenda kuongelea kitu gani. Wanaweza kaongeza watu hawa wakaangalia labda huyu ana utaalamu kwenye eneo hili, huyu kwenye eneo hili. Kwa hiyo ni vizuri tukamuinclude kwenye hii kamati kwa sababu tunachokwenda kudiscuss kinahusika na eneo lake. Hiyo ni kuhusu hiyo composition yake, lakini kwa habari ya vikao ambavyo vinashauriwa kukaa kwa kamati hii kulingana na mwongozo ni kwamba kwa mwaka au annually inabidi wakae vikao visivyopungua 4 ama ni annually. Kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu kamati hii inapaswa ikae, na kinachofanyika ni kwamba hiyo namba ambayo wameitoa kwa mujibu wa mwongozo ni naweza kusema ni recommended, lakini kunavyokuwa na issue ambayo inatakiwa kuwa discussed inaweza kuitishwa vikao vingine kwa ajili ya kudiscuss hiyo issue kwenye kamati hii, kwa sababu hii kamati inahusika na vitu vingi sana. Sasa tuangalie suala la reporting ama utoaji wa taarifa za activities au kazi mbalimbali ambazo zimefanywa na kamati hii ya tiba na dawa kwenye hospitali. Kama tulivyoangalia, hospitali hizi ziko kwenye mamlaka mbili tofauti. Moja iko mamlaka ya TAMISEMI, nyingine iko directly chini ya Wizara ya Afya. Kwa hiyo kwa zile ambazo ziko chini ya TAMISEMI, ambazo hapa namaanisha hospitali za wilaya au council hospitals au hospitali za halmashauri, hizi zinatakiwa ziripoti kila baada ya miezi mitatu kazi za activities zilizofanya kwenye hii kamati kwa mganga mkuu wa halmashauri husika. Halafu mganga mkuu yeye anakwenda anaripoti kwa mganga mkuu wa mkoa. Huyu mganga mkuu ninayesema wa kwanza ni mganga mkuu wa halmashauri husika, kwa maana ya District Medical Officer DMO au Town Medical Officer TMO kama ni halmashauri ya mji. Kwa hiyo anachukua hizo ripoti kutoka kwenye hospitali yake, halafu anaziwasilisha kwa mganga mkuu sasa wa mkoa. Halafu mganga mkuu wa mkoa yeye anachukua kila kota anapeleka kwa ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa maana ya wizara ile ya TAMISEMI, lakini kopi pia ya taarifa zile inakwenda Wizara ya Afya. Sasa hiyo ni kwa upande wa hospitali hizi za councils ama za wilaya. Sasa kwa hospitali hizi kuanzia ya rufaa ya mkoa pamoja na hospitali maalum na hizi hospitali za taifa, ni kwamba ripoti zake moja kwa moja zinakwenda Wizara ya Afya, kwa sababu hizi hospitali zenyewe ziko chini ya Wizara ya Afya. Na ninaposema Wizara ya Afya moja kwa moja namaanisha kwenye ile National Medicine and Therapeutic Committee, ambayo hii kamati ngazi ya kitaifa iko Wizara ya Afya. Kwa wale wanaripoti kila baada ya miezi mitatu hivyo, kwa maana ya quarterly, wanatakiwa watoe ripoti ya kazi wanazofanya kupitia hii kamati kwa NMTC, ile National Medicine and Therapeutics Committee ambayo iko chini ya Wizara ya Afya. Hivyo ndivyo reporting inavyopaswa kuwa. Sasa kwa habari ya majukumu, kiukweli yako mengi, ila nitakwenda kukueleza kadhaa tu ambayo ni muhimu sana. Jukumu kuu la kwanza ni kuzingatia kwamba Miongozo inafuatwa wakati wa kutoa matibabu kwenye hizi hospitali. Kwa maana ya miongozo kama standard treatment guideline, hii kamati inapaswa kuhakikisha miongozo hiyo inafuatwa wakati wa kutibu wagonjwa. Kwa hiyo kwa maana ya kutumia prescription, kuhakikisha dawa zinatumika rationally, zinatumika inavyopaswa, watu hawa prescribe dawa nyingi kuliko inavyotakiwa, mgonjwa anafanyiwa vipimo vinavyopaswa kufanyiwa na anapewa the best medication kulingana na ugonjwa wake. Hizo zote ni kazi ambazo hii kamati inapaswa kuzifanya. Na kabla hata ya kuzifanya hizo, utaona hapo ni kwamba inatakiwa ihakikishe pia miongozo hiyo inapatikana. Kwa hiyo inatakiwa ikatafute hiyo miongozo na kuihakikisha inapatikana katika kila section katika hospitali hiyo. Kwa hiyo kama ni section inahusika na mambo ya IPC, basi kuwe na mwongozo huo wa IPC. Kama ni masuala haya ya matibabu, kuwe na mwongozo huo wa standard treatment guideline na watu waufuate. Kuna issue za watoto, labda watafute miongozo ile inayohusika kwenye kutibu watoto waweke pale. All those things ni kazi ya kamati ya tiba pamoja na dawa. Lakini pia kamati hii ina kazi ya kutengeneza kitu kinaitwa hospital formulary. Wanatakiwa kutengeneza orodha ya dawa pamoja na indication ya dawa hizo kwa hospitali hiyo. Na katika kutengeneza orodha hii kuna namna ya kufuata, na mwongozo una recommend kwamba wanatakiwa wa-adapt au wa-adopt ile standard treatment guideline pamoja na essential medicine list, kwa sababu ule ndio mwongozo wa kitaifa, una kila kitu. Kwa wao wanachuja, wanachukua vile ambavyo vinahusu hospitali yao kulingana na magonjwa ambayo wanayatibu, lakini pia kulingana na vitu vingine na uwezo wa watu wa pale, mambo mengine mengi yanatakiwa yafanyike. Na in fact hii kamati pia inatakiwa ifanyike cost, iwe inafanya cost benefit analysis. Ni analysis fulani za kiuchumi kwenye afya ambazo zinatakiwa kufanyika. Hii kamati inapaswa, ni moja ya jukumu ambalo hii kamati inapaswa kufanya pia. Lakini hii kamati inapaswa kuratibu shughuli zote za kufuatilia maudhi kadha wa kadha yanayotokea kutokana na matumizi ya dawa, kwa maana ya zile adverse drug events ADEs pamoja na ADRs, adverse drug reaction, kwa maana ya sasa kufuatilia yale matukio yote na kuweza kuripoti kwa au kuhakikisha yanakuwa reported kwa mamlaka inayohusika ambayo kwa Tanzania hapa ni TMDA, kwa maana ya Tanzania Medicine and Medical Devices Authority kwa sasa. Kwa hivyo hizo ni baadhi tu ya kazi za kamati hii, na kuna mambo mengine mengi kama ile nilokuambia mwanzo kwamba unaweza kukuta kuna dawa ambayo maybe haiko kwenye level ya hospitali hiyo, let's say ni ya wilaya, lakini hawa watu kwenye hospitali ya wilaya wameshatumia dawa zote ambazo ziko kwenye level yao kumtibu mtu condition fulani, lakini wanaona kabisa zilizopo kwenye miongozo hazifanyi kazi. Sasa wanatakiwa watumie ile chain of communication ile, wawasiliane mpaka kwenye NMTC ili waweze kuruhusiwa kutumia dawa nyingine ambayo wao wanaona iko effective, lakini hawaruhusiwi kutumia. Basi NMTC wao wata evaluate, wana wataalamu kule wataangalia hizo hoja. Kwa hiyo hii hospitali kama wamefanya culture and sensitivity test kwa mfano, kama ni antimicrobial hizi wamechukua na ushahidi mwingine mwingi, wameweka evidence zinatosha, NMTC inaweza ikawaruhusu kutoka nje sasa ya STG, lakini short of that inatakiwa wafuate STG inavyosema. Kwa hiyo hayo mawasiliano yote yanatakiwa kufanyika kwa kuratibiwa na hii kamati ya tiba pamoja na dawa. So unaweza kuona ni kamati ambayo ina majukumu mengi kweli kweli, ni kama engine fulani hivi ya hospitali. Sasa mpaka hapo tumeongea kidogo kuhusu hii Hospital Medicines and Therapeutics Committee. Next time tutakwenda kuzungumza kuhusu Primary Health Care Medicine and Therapeutics Committee, na natumaini unapata uelewa fulani kuhusu kamati hizi, hasa wewe mtumishi wa afya, na utakwenda kuboresha pale ambapo unafanyia kazi kuhusu kamati hizi. See you next time.